Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 23 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Deus Sangu, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua na kuthamini ustawi wa familia ambao ni muhimu kwa ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Ni kwa msingi huo serikali imeweka kipindi cha chini cha watumishi kukaa katika kituo kimoja cha kazi kabla ya kuhamishwa kuwa ni miaka 3, na baada ya kipindi hicho kupitia watumishi wanaweza kuwasilisha maombi ya uhamisho kwenda maeneo mengine kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kuungana na wenza wao. Hata hivyo, maombi hayo yanapaswa kuzingatia uwepo wa mahitaji ya rasilimali watu kwa kada husika katika maeneo hayo. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24, jumla ya vibali vya uhamisho 8846 vimetolewa vikiwemo vya watumishi wa kufuata wenza wao. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inafanya zoezi la tathmini ya mahitaji ya watumishi HR assessment. Baada ya tathmini kukamilika, serikali itajua mahitaji halisi ya watumishi katika maeneo tofauti na kusaidia kufanya msawazo katika maeneo ambayo yatakuwa na upungufu. Zoezi hili litasaidia kujaza nafasi katika maeneo yenye upungufu kwa kuzingatia hali ya ndoa. Nashukuru.
Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, swali la nyongeza.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la ndoa nyingi zinazovunjika baada tu ya miaka 2 ya kufungwa kwake kufuatia takwa la sheria za ndoa la mwaka 1971, serikali haioni haja ya kuondoa au kupunguza takwa hili au kigezo hiki cha miaka 3 kwa waajiriwa wanaotafuta uhamisho kwa kigezo cha kufuata wenza wao. Swali la pili, kwa kuwa ni ukweli usiopingika kwamba malezi mazuri ya watoto na kuwepo kwa familia imara na bora kunategemea malezi ya wazazi wote wawili, na sasa hivi nchini tumekuwa na changamoto kubwa sana ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto, hatuoni haja au serikali haioni haja ya kuondoa kabisa kigezo hiki cha miaka 3 kwa watu wanaotafuta uhamisho au kuwaweka moja kwa moja waajiriwa ambao ni wanandoa sehemu moja ya ajira? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Kamani kwa namna ambavyo anafuatilia masuala ya haki za watumishi ikiwepo uhamisho. Katika kujibu swali lake anasema kwamba kigezo cha miaka 3 kuondolewa. Serikali iliweka kigezo hiki cha miaka 3 kwanza ni katika kuweka stability ya taasisi, kwa maana kwamba ukiruhusu watumishi wakakaa kwa muda mfupi, namna ya kuliteni na performance ya taasisi ingeweza kushuka. Na hii imeonyesha katika mikoa ya pembezoni. Baada ya kuweka muda mfupi, watumishi wengi wanachukua cheki namba na kuondoka na baadaye kupelekea uhaba wa watumishi. Hata hivyo, serikali imeendelea kutoa vibali vya uhamisho kwa wale hasa watumishi wanaotaka kuungana na wenza wao, na kwa mwaka wa fedha 2023/24 takriban vibali maombi yalikuwa 3374 na serikali imetoa vibali 1136. Kwa hiyo serikali itaendelea na jitihada hiyo bila kuathiri haki na maombi ya watumishi wanaoomba kufuata wenza wao.